Yo, what's poppin'? It's your boy Ali Adabu 13 hapa 69 News TV. Of course nikiwa hapa nothing goes wrong kwa kweli, kwa sababu nachokupatia ni kikubwa and I feed you. You know, when I'm get feeded, I feed you too. Na maisha yanakwenda, au sio? Of course bwana, Tanzania tumewakilishwa vizuri kabisa na Diamond Platnumz kwenye tuzo za CAF pale nchini Morocco, na tunamuunga mkono kwa hilo kwamba amedeserve ile appreciation ya watu wamwambia, okay, umefanya kitu fulani, umeweza, umefana kijana, umekuwa, umefika hatua fulani, wewe umeperform mbele ya kina Ashraf Hakimi na nini, wachezaji kibao pale wanaocheza Ulaya wapi. So it was a good thing. Na nimesikiliza comment za watu wengi wakizungumza kwenye media hizi, watu wanaongea tu vizuri like okay, Diamond kaperform, he was so charming and with all the dances, madancers wamefanya vizuri, kachangamsha. Lakini still kwenye kila kitu kuna spoilers. Yani kuna watu lazima kwenye maharage ambao yanahitajika kuitia tui la nazi waenda kujaza mafuta kibao. Kwa hiyo kuna watu lazima waharibu kitu. So hii hapa ni story ambayo imetrendi sana kuhusiana na msanii Diamond Platnumz ambaye yeye aliitwa kuperform kwenye tuzo za CAF na watu kibao wamechukua tuzo zao pale usiku. So it was like it's all about sports thing. I'm not there. Sipo kwenye masuala ya sports. I'm like, okay, Diamond namzungumzia peke yake. So tuishi humo. So Diamond Platnumz baada ya kuperform wakapita watu wengi sana comment, bwana Diamond kaua, Diamond like amefanya kitu kikubwa. Lakini nikapita kwenye moja ya posti za influencer mkubwa hapa Tanzania, hapa nazungumzia Mwijaku aka siku hizi namuita Mwakinyo, maana sasa hivi ni mtu ambaye ukimgusa anarusha ngumi. Anakuuliza, anakuambia nishike, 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 tuheshimiane. Hiyo mada nyingine tutazungumza, hiyo ni balaa sana. Bongo sasa hivi it's all about trending na kurusha ngumi. So bwana Mwijaku akaposti picha ambayo ilikuwa inaonekana madancers wa Diamond wamejitenga ili mradi Diamond aingie katikati yao. Akaandika, huwezi kumkuta Davido au Wizkid au Chris Brown anafanya huu upumbavu, kwani Mwambino hawezi kuperform bila hizi ujinga, aibu kwa taifa. Alafu akaongeza, jana tumeaibika Tanzania na sio Afrika, kwa kweli pumbavu kabisa. Sawa, ndio kweli ndo unamuita Mwambino like okay, hater, una diss chochote anachokifanya, lakini kwenye sehemu ambayo mtu anafanya anaonyesha mafanikio au anaonyesha ili kupambania nchi, it's a place where tuweke mikono yetu afu tubariki kile mtu anachokifanya. Ndo kitu ambacho mimi naamini hivyo. Yani kama kuna mtu anaenda kuiwakilisha taifa, hata kama una chuki na huyo mtu au hata kwenye masuala ya kitimu, sio Simba sio Yanga, like wameenda huko mtu kachukia na no, weka support kwa kile ambacho kinawakilisha nchi yako. Mimi naamini hivyo. So kwa Mwijaku kuandika kwamba huwezi kumkuta Davido au Wizkid akifanya hivyo, juzi kati hapa South Africa pale Chris Brown alikuwa na show South Africa and it was a sold out concert. Amejaza uwanja mzima. Ni historia, historia kwa Chris Brown tangu kuanza kwake kwa muziki. Just imagine akiwa sasa hivi na miaka 35 ndo anakuja kujaza vile, alafu ni continent ambayo yeye hayupo, yani sio asili yake, yeye si Marekani huko, lakini Afrika, sehemu ambayo kuna watu ambao tunachukuliwa poa sana, burudani kwetu ziko nyuma, lakini ndio sehemu ambayo yeye amekuja kujaza uwanja. Just imagine. Na kwenye show yake alikuwa na madancers, na madancers ambao yeye alikuwa nao wamuonyesha ile creativity fulani, kwa sababu kwenye performance ya Chris Brown kuna sehemu alikuwa anaingizia ngoma za South Africa ambazo zinafanya vizuri. Kabali kaicheza Chris Brown na hajaimba, lakini kaperform ile ngoma. Kwa sababu gani? Kwa sababu anaamini watu wa pale wanahitaji kuwa entertained, kuburudika, na ndio maana ikafanya vile. Sasa sidhani kama alichokifanya Diamond kuchukua madancers kuwapeleka pale, kwa sababu ukiangalia tamasha la CAF ambao alikuwa anatoa tuzo, ilikuwa ni sehemu fulani ambayo watu wamevaa suti, wamechill, wametulia. Yeye kapelekwa pale kama entertainer, mburudishaji. Sasa unapoenda kuburudisha watu ambao wameenda kuchill, wametulia, wamevaa suti na nini, onyesha ubunifu fulani ambao utafanya wao watikise vichwa, hata kama sio sehemu ambayo inaruhusu wao kuinuka na kumwaga pesa au kukurushia fedha na nini, vitu kama hivyo. Waonyeshe kwamba okay, mnaweza kutikisa vichwa vyenu kupitia ngoma zangu. Na iliwezekana kama uliweza kuona Ashraf Hakimi anacheza kwa Masava, anatikisa kichwa hivi, we nani ubishe?
Maanake ameimprove na amefanikiwa kwa kile ambacho amekifanya. Kwa hiyo mi sioni sababu ya sisi Watanzania wenyewe kwa wenyewe kuja kupeana maneno ya juu kwenye mitandao kwa wewe sijui unataka kufanya kitu fulani umefeli, like okay sijui na nini. Haipendezi. Ishi na mtu vizuri, kama akaenda kuperform huko nje ya mipaka ya Tanzania msupport. Akirudi ndani ya mipaka ya Tanzania, kama una msanii wako unampenda, hapo ndo sehemu ya kuonyesha tofauti. Okay, mimi simkubali mshikaji, namkubali. Lakini anapotoka nje ya mipaka ya Tanzania, like okay, this is serious, this is business. Hii ni sehemu ya kupeleka muziki wetu worldwide. Tunampa support na blessings kama zote. Tuwe hivyo, tuishi humu bwana, sio na roho mbaya. Wewe bwana Diamond sijui kafanya kitu fulani. Haiko poa. So watu pia wakazungumza na jambo lingine, wakasema oh, Diamond kaenda kuperform ngoma, lakini ngoma alizoperform kaperform ngoma za zamani, kaenda kuperform Yope. Kwa nini aperform Yope? Unajua sisi wengi tunaamini ya kwamba tunachokiona ama tunachojijengea kwenye fikra zetu ndicho kitu ambacho kifanyike, bila ya kujaji au bila kudiscuss kwenye fikra zako kabla hujakitamka. Angalia kwa nini mtu kafanya 1 2 3. Yaani kwa nini kafanya kitu fulani? Angefanya hivi ingekuwaje? Au akifanya hivi huenda kuna sababu, kuna faida akaipata. Watu kusema kwamba kaperform Yope ngoma ya zamani afu Komasava kaja kuimba mwishoni. Nikafikiria ile kauli za watu wanazoongea and then nikaja na majibu yangu mimi binafsi. Nikasema okay, ngoja nitafakari kwa nini kafanya hivi. Pale Morocco ni nchi ambayo iko mbali sana na nchi nyingine za Afrika. Yaani yenyewe imejiweka kidogo kama ipo Ulaya. Yaani kama inataka kwenda Ulaya Morocco. Na hata ukiangalia kipindi fulani timu yao ilifanya vizuri kwenye michuano ya kombe la dunia huko, wakasema oh, sisi tumefanya hivi kwa sababu ya Morocco sio Afrika. Yaani kama na watu fulani ambao hawajajiweka ki Afrika Afrika. Ukiangalia kati ya lugha ambazo zinafanya vizuri duniani, zinafanya ukiachana na Kiingereza, kuna kuja Kifaransa. Kifaransa kinazungumzwa sana Afrika. Kuna nchi nyingi sana Afrika zinazungumza Kifaransa, Kongo, sijui wapi. Kwa Kifaransa kimekuwa ni worldwide. Mfano mdogo hata hapa Tanzania kuna wachezaji wanakuja sio wanaongea Kifaransa, watu wanashindwa kuuliza maswali hivyo. Kwa Kifaransa tayari ni lugha ambayo iko worldwide. Sasa ile cho target ni kwamba okay, mimi nina ngoma gani ambazo haziimbwi Kiswahili, lakini kwenye mashairi ambayo nimeimba kuna Kifaransa labda na Kiingereza kidogo, au Kiswahili kitakuwepo lakini Kifaransa kitachukua nafasi kubwa. Yeye ndio alichokitarget pale, ndio maana akaenda kuimba Yope, akaja kuimba na Komasava, akaimba na Shu. Ni mtu ambaye katarget kuentertain watu lakini pia kuwaunganisha. Shu ile mule kaimba na kina Chile na nini, kuna ki South Africa, lakini ukija kuangalia kwenye Yope kuna ki French, mtu kaimba Kifaransa. Komasava ndo kabisa kaunganisha kwa Mustasa, amigo, salamu alaikum, namaste, nani kaunganisha vitu vingi. Hata baada ya show kuna watu pembeni alipiga nao picha, walimfuata Diamond, wanasema salamu alaikum, sijui kwa master, sijui amigo, sijui nani namaste. Yani tayari kashatengeneza ile kujumuisha watu mbalimbali kuungana kwa sababu ya salamu tu ambazo yeye amezimba kwenye ngoma yake Komasava. It's time to appreciate anachokifanya Diamond Platnumz jamani. Huenda akawa sio msanii ambaye unamkubali, kila mtu ana opinions zake, but for me I see him as one of the biggest artists in Tanzania and in Africa. Anafika ile level ambayo sisi tunaona Wanaija, kina Burna Boy, kina Wizkid, wakina Davido, tunamuona Diamond kwenye process za kawaida, tunamuona, yani tunamuona, sio kama ni mtu ambaye tutakuja kushangaa kashafika pale pap, tunaona zile procedures ambazo anazipitia, vitu ambavyo anavifuata ili mradi kufika sehemu ambayo yeye anataka kufika. Maua ni mengi sana nimempa Diamond, lakini it's time for me to get my critics around. Inabidi niviseme vitu ambavyo Diamond amenikera kwenye show yake. Nisipovisema nitaonekana mnafiki. Cha kwanza kabisa, Diamond hakuimba jamani. Hakuimba Diamond, hakuimba. Hakuimba kwa sababu sana ni ngoma za kuchezeka, lakini tulikuwa tunahitaji kumuona yeye akiimba. Imba Diamond. Kuambia tu kuongea maneno mawili matatu kwenye ngoma haimaanishi kama umeimba, au kucheza haimaanishi wewe umeentertain watu mazima. Yaani imba sawa, umepigwa ngoma ambayo inasikika nyuma, muziki yani upo nyuma, wewe umekuja kuentertain, it's okay, it's fine. But wewe kama msanii Wajibu wako ni kuimba, imba. No matter what, yani mziki umekuwa mkubwa na ni wewe imba. Wewe kama mwanamuziki unatakiwa kuimba. Sio unacheza sana, unacheza sana alafu unakuja kusema tu shu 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 shu. Bas, no, no, no. Bado hujafika level hiyo bwana. Tuwe tunaimba, tutengeneze mazoea ya kuimba. Diamond yeye kama msanii ambaye watu wanamtazama kama kioo, aanze sasa kuimba. Yaani apunguze zile kuacha muziki unapigwa huko nyuma, yeye anashangilia shangilia, anacheza na madansa. Kuna sehemu ni kweli unaweka mic pembeni unacheza. Tunaona kina Chris Brown na kina Usher Raymond, kuna muda akifika okay, sasa hapa mimi nacheza tu. Ana shake na nini. Lakini kuna muda yeye anaimba kabisa, anaimba. Chris Brown anapaa na kamba juu anapelekwa, lakini anaimba. Kamba zinampeleka, anakata upepo ya, lakini unamsikia no air air, anaimba. So wewe kwa nini ushinde kuimba? Level bado ambao unataka kuifikia hiyo bado hujaifikia. Ukifikia hiyo unaweka mic pembeni, tunaimba sisi mashabiki. Hiyo. Lakini pia kwenye issue nzima ya glasses bwana, imezua sana taharuki mtandaoni. Hii sio mara ya kwanza Diamond kuulizia vitu vyake. Tunajua Diamond ni half billionaire. Nikisema half billionaire, yani anaufuata ule ubilionea kabisa, ila bado hajawa ile bilionea mwenyewe mwenyewe kabisa, yani bado, lakini tunaona anauelekea ubilionea. So kwa tukio la yeye kusahau miwani yake kwenye stage, alafu baada ya kutoka tukaanza kumuona yeye anahangaika kuisaka miwani yake, anataka arudi kwenye stage. Hey, bwana miwani yangu, glasses zangu na nini? Kibinadamu sawa, ndio una uchungu na fedha yako, labda miwani umenunua milioni huko, milioni 5, 10, it's okay. Kuna miwani za bei, achana hilo vaa mimi, siko za bei sana ambazo Diamond huenda yeye ndo anavaa kwenye show zake. Kurudi yeye kama yeye kwenye miwani ya, kufuata miwani yake kwa stage inaonyesha kwamba yeye hana watu ambao wanasafiri nao. Yani kuna wale tunaita wanaitwaje hawa? Wanaoserve, yani ile mimi nikifika Diamond na kisha navaa nguo hii, utavaa nguo fulani Diamond atavaa hii hapa, utavaa hii hapa. Hii kiatu vua ulivaa jana, usivae. Yani watu kama hao ndo okay, kuna miwani imesahaulika unaenda kuifuata. Yeye sasa yeye kama yeye msanii ambaye tayari ushaimbisha watu, washakuona wewe kama ni star, and then unataka kurudi kwenye stage kufuata miwani yako. I was like, come on Diamond, come on, this is not you. This is not you. Mara ya kwanza alionaga kofia, issue ya kofia. Akamwambia bodyguard wake Onesmo, kofia yangu, si nani anaita kofia yangu. Okay, sawa. Tukasema labda bongo hapa kofia yake, labda kuna sema alikuwa anaenda kwenye mkutano maalum, kofia sipoivaa itakuwa mieusho. Glasses, come on, glasses. Glasses. Unaacha glasses kwa stage, watu wanakushoot videos, glasses zangu, mani zangu bwana, mani yangu. Alafu ile video ilivyounga ni kwamba yeye paka anatoka na kuja kuhojiwa na mtangazaji wa pale kwenye zile tuzo za CAF, hey, Diamond Platnumz. Anambia comment ça va? Anajibu ça va bien. Umetoka kulilia glasses. Come on, come on Diamond Platnumz. Glasses. Miwani. Tafuta mtu tu wa kawaida, au kama ni mfanyakazi wako, hata bodyguard wako, bwana miwani yangu nimeacha kwa stage pale. Au kuna mtu angeiba. Tupunguze hivyo vitu, tukaonyesha uswahili wetu mpaka huko kwa wenzetu, wakatuona sisi kweli ni Waswahili. Sawa, Uswahili tunao, najua mtoto wa Tandale, lakini sawa. Ikifika time kuonyesha ukubwa fulani huko Morocco pale nini, wasanii wakubwa wanakutizama. Wewe kama umealikwa sasa wanakuona, Diamond ameenda kufanya kitu gani? Kuna wachezaji pia wakubwa ambao wanacheza Ulaya huko wapi, wanaingiza mahela ya maana. Wanaenda kulilia miwani. Sawa. Bana, hizo ndio ilikuwa ni story ambazo zimetrend kupitia mtandao wa kijamii. As a review, as Ali W13 nimekuletea mezani, na hope so utakuwa na comment zako za maana. Wewe chana ndo comment hapo. Andika comment yoyote. Kama unaandika comment kuhusiana na Diamond Platnumz, andike kuhusiana na Ali Adabu, bwana umeongea kitu fulani, kitu fulani, kitu fulani, mtu aje, mtu pishe. It's okay, wewe andika, kuwa free kuandika comment yako hapo. Of course mimi huwa nazipitiaga. Nazisoma vizuri, alafu then nazifanyia kazi. So andika comment yako hapo, alafu naifanyia kazi vizuri. Nyuma ya kamera yuko Mawala Vision. Of course mwanangu anikimbia hapa, lakini next time nitakuwa naye, tutapiga naye mastori kibao, na hope so utakuwa una enjoy hiki ambacho mimi nakupatia. Fika pale YouTube, andika 69 News TV, lakini pia tuna nyingine inaitwa 69 Media TZ. Zote hizo subscribe, bonyeza alama ya kengele kwa kwanza kupata taarifa zetu, notifications za maana. Fika pale Instagram, Facebook na TikTok, andika 69 Media TZ, follow your page, maisha yaende. Au sio? I go by the name of Ali W13. I'm out.